Tano. Nina mabinti 100 kadhaa ambao wamefaulu kutoka hapa Shinyanga kwenda shule mbalimbali kidato cha tano. Mabinti wote wameshapelekwa na vijana wote wameshapelekwa, kasoro mtoto mmoja anaitwa Kwandu. Wewe uko serious wewe? Sasa nataka nikuulize kwa mara ya mwisho, huyu mtoto anaenda shuleni lini?
Sasa mnavyoanza kunikomandi, unajua hapo mnataka kutumia mabavu ya kukomandi mtu. Mimi nimeshasema kwa sasa hivi uchumi hauko vizuri, najiandaa nitafute ile kitu apatikana, mtoto ataenda shule. Hata huyo mtendaji nilizungumza naye, na hata huyo mwalimu alienda kushtakiwa hilo jambo, na yeye pia nilizungumza naye nikamwambia, akasema huyo mwalimu kwamba anajitokeza kumsomesha. Mimi sikukataa, nikamwambia kama mnahisi ni sahihi, mimi siwezi nikawazuia, njoni tukae mezani.
Sasa kwa taarifa yako sasa, mpaka mimi nakuja hapa, taarifa za kina nilizonazo ni kwamba nyinyi familia mnataka kumuoza huyu binti.
Hakuna mtoto anayetaka.
Oh yes, mimi na taarifa najua.
Yeye ndo aliye
Nasema hivi sio yeye. Mimi nakueleza taarifa nilizonazo, mimi si ndio mkuu wa wilaya?
sasa
Mnataka kufanya fanya ujanja mwende mbele na nini halafu msimpeleke mtoto shuleni.
hizo taarifa
Hebu nani wipi? Wipi? Hebu tuondoke na huyu mama. Tuondoke na huyu mama.
Hata
Sawa. Hebu ripoti kesho Central Police.
Watuambia kuwa hawana hela, wakajibu kuwa sisi mpaka tutapojipata. Wakamjibu mwalimu mkuu siku yoyote tutapopata, au tupe hela wewe kama una hela basi tumpeleke shule.
Wanakwambia wewe mtendaji, kama una hela ndio uwape wampeleke mtoto shuleni.
Shule.
Nipo tayari na madam alisema chukulia uhamisho kusomea shilingi moja.